Bana, tunayo story ya Mbosso kutoka WCB Wasafi, ambapo siku ya jana Chawa na mtoto wa Diamond Platnumz wa kwanza kabisa, kama ambavyo yeye anakuwa anapenda kujitambulisha, B Level Baba Levo Fundi Majumba, kupitia akaunti yake ya Instagram ametiza taarifa kwamba Mbosso amemalizana vizuri kabisa na uongozi wa WCB Wasafi na Diamond Platnumz amemwacha kiroho safi kabisa kwamba Mbosso akaanzishe maisha yake mengine. Na kingine ambacho B Levo Ba amekiandika ni kwamba WCB Wasafi huenda mwaka huu 2025 wakasajili wasanii wengine wapya wengi zaidi ya miaka yoyote ile ambayo imeweza kutokea. Sasa najaribu kufikiria tu Mbosso kuachana na WCB Wasafi. Kwa nini? Kiaje? Kivipi? Na kwa nini wakati huu? Miongoni mwa wasanii ambao kwa sahihi huenda wanaingiza hela nyingi sana pale WCB Wasafi ni Mbosso. Lakini miongoni mwa wasanii pia ambao wanasikilizwa zaidi ya Diamond Platnumz, Zuchu, anayefuatia ni Mbosso. Na kama una kumbukumbu nzuri, miezi hivi karibuni Mbosso amekuwa akitrend sana katika mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana tu na aina ya mistari yake katika baadhi ya nyimbo ambayo amekuwa akiandika, iwe ni ngoma ambayo ni ya kwake binafsi ama ngoma ambayo ameshirikishwa. Na watu wameenda mbali zaidi na kusema kwamba Mbosso usijichanganye kumshirikisha katika ngoma yako. Kingine ambacho kimenipa nafasi ya kufikiria sana kauli ya Baba Levo ni ile kauli ya Diamond Platnumz na kauli pia ya Mbosso mwenyewe kwamba amekuwa na ukaribu na familia ya WCB Wasafi hata kabla hajawa familia ya WCB Wasafi. Sijui umeelewa hiyo point yangu? Yaani Mbosso amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa back kwenye shughuli nyingi za Wasafi kabla hajawa mwanafamilia wa Wasafi. Toka yupo Yamoto Band, unaambiwa tu mara kadhaa Chibu wakati akiwa anahitaji kufanya ngoma yake studio, amekuwa akimuita Mbosso kuwa pale karibu yake, na amekuwa akifurahia mafanikio ya Mbosso tangia yupo Yamoto Band. Hii inanipa jibu kwamba Chibu Dangote ni fans wa Mbosso kabla hajawa biashara yake. Kwa nini wameachana nyakati hizi na ambayo imekuwa ghafla sana? Mkataba umeisha, wameshindwa kusaini mkataba mpya. Ni target promotion ambayo wameipanga labda kwa ujio wa kazi yao mpya, ama ni nini ambacho kinaendelea mpaka Baba Levo ameamua kuja na kauli kaa hile? Lakini kwa nini ametumika Baba Levo kuachia kauli kama hile? Kwa sababu Baba Levo ni miongoni mwa watu wa karibu kabisa na Diamond Platnumz, na daima tunaamini chochote ambacho amekuwa akikizungumza ama kukiandika basi moja kwa moja kinahusika na familia ya WCB Wasafi. Lakini ni swala muda tu kusikilizia kama hizi stories zina ukweli wowote ama ni vile tu ambavyo watu wamekuwa wakizungumza daima kwamba Baba Levo amekuwa hakosi cha kuongea nyakati yote ambayo amejisikia kuongea. Lakini for me naona kabisa WCB Wasafi bado inamhitaji Mbosso kwa asilimia kubwa sana, and again kwa Mbosso bado anahitaji WCB Wasafi kwa asilimia kubwa sana katika kufikia kilele cha safari yake ya muziki. Na and of course for me nitakuwa ni mtu wa mwisho kabisa kuamini kwamba Mbosso ameachana na WCB Wasafi, kwa sababu katika nyakati kadhaa Mbosso akiwa anafanya mahojiano na baadhi ya media house ameonyesha mapenzi ya dhati kabisa na WCB Wasafi nje ya biashara ambayo anaifanya. Mimi kama mimi Blenga, narudia tena, nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kwamba Mbosso ameachana na WCB Wasafi. Hata nikiona official taarifa ya Wasafi kuachana na Mbosso, nitaamini bado kuna biashara nyuma ipo inaendelea baina yao hao watu wawili. Yo, mimi naitwa Blenga na hizi ni info za Blenga. Yeah.